I'm very happy to have this opportunity again
Binafsi ninayo furaha kubwa kupata nafasi hii tena
to stand before you to speak the word of God.
kusimama mbele yenu kulisema neno la Mungu.
I'm very happy because I see also a very big multitude in front of me,
Ninayo furaha kubwa kwa kuona mkutano wote huu mbele yangu,
that people are gathered together to hear the word of God.
ya kwamba watu wamejikusanya ili wasikie neno la Mungu.
May the name of the Lord be glorified.
Jina la Bwana na litukuzwe.
Not only that, I'm very happy because there is someone right now watching through Nambala online.
Sivyo tu, lakini ninafurahi kwa kuwa yupo mtu fulani anayetazama kupitia mtandao wetu ya kijamii.
I'm very happy to have men watching and listening a
Ninafurahishwa na wanaume ambao wanatazama na kusikiliza
very good message which is ready for us this evening.
ujumbe mzuri ambao u tayari kwa ajili yetu jioni ya leo.
May you praise the Lord.
Bwana atukuzwe.
Amen. Amen.
Say amen for Jesus.
Hebu mwambie Yesu amina.
Amen.
Before continuing with our message this evening,
Kabla ya kuendelea na ujumbe wetu jioni ya leo,
I would like to welcome everybody to stand
ningependa kumwomba kila mmoja wetu apate kusimama
so that we may get the word of prayer,
ili tuweze kupata ombi
which is leading us to the very good message of today.
ambalo litatupeleka katika ujumbe mzuri wa jioni ya leo.
Our Almighty Father, hallowed be thy name.
Baba yetu mkuu, jina lako litukuzwe.
We come before thee this evening.
Mbele yako jioni hii tunakuja
We are requesting your presence via the Holy Spirit in this room.
tukiomba uwepo wako kwa Roho Mtakatifu katika chumba hiki.
We are requesting the Holy Spirit to guide the one who is watching through Nambala online.
Tunaomba Roho wako na akamguse yule anayetazama kupitia mitandao.
May you send the Holy Spirit to the one who is listening this voice outside there,
Mpatie Roho wako yule anayesikiliza sauti hii nje hapo,
so that everybody may understand your word for salvation.
ili kila mmoja apate kuelewa neno lako kwa ajili ya uzima.
We are praying this in the name of Jesus Christ. Amen.
Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
The message of this evening
Ujumbe wa jioni ya leo
towards opening of the Sabbath,
tunapoelekea kuifungua Sabato
it is entitled The Power of the Gospel.
lina kichwa kinachosema nguvu ya Injili.
The power of the gospel.
Nguvu ya Injili.
That there is power in the word of the Lord.
Ya kwamba kuna nguvu katika neno la Mungu.
You may stop anything, but once it reaches to the word of God,
Unaweza ukafanya vyovyote, lakini inapofikia katika njia ya Mungu,
once it reaches to the gospel of the Lord,
inapofikia habari ya utume wa Mungu,
you will never stop it.
hauwezi kusimama.
The word of the Lord shall be proclaimed to the whole world.
Neno la Mungu litahubiriwa ulimwenguni mote.
To the past generation it was proclaimed.
Katika vizazi vilivyopita lilihubiriwa.
To this generation the word of God is still proclaiming.
Katika kizazi chetu nacho bado linahubiriwa.
And to the coming generation also the gospel of the Lord shall be passed on to.
Na hata kizazi kijacho Injili ya Mungu itarithishwa pia.
That the word of God shall not be stopped by anybody.
Ya kwamba njia ya Mungu na neno lake halitazuiliwa na yeyote.
It shall not be stopped by anybody, but it shall be proclaimed to the world.
Haiwezi kuzuiwa na yeyote, itahubiriwa ulimwenguni.
Why? The book of Revelation is telling us this one is the witness.
Kwa nini? Ni kwa sababu kitabu cha Ufunuo chatuambia huu ni ushuhuda.
So that you shall say it is right that your judgment is right.
Na ndivyo tutakavyoweza kusema ya kwamba hukumu zako ni za haki,
Because I heard the word of God.
kwa sababu nilisikia neno la Mungu
I read the word of God.
na nikajifunza neno la Mungu
Also I contemplated the word of God.
na nilitafakari katika neno la Mungu,
But I did not decide, Lord, to choose you.
lakini sikuchagua binafsi kukufuata wewe.
And you shall say your judgment is right.
Na ndipo tutakaposema hukumu zako ni za kweli.
So everybody here
Kwa hiyo kila mmoja
and someone who is listening right now,
na hata yule asikilizaye saa hii,
get to know that there is power in the gospel of the Lord.
tambua ya kwamba kuna nguvu katika injili ya Mungu,
That the word of God shall not be stopped anyhow.
ya kwamba neno la Mungu haliwezi kuzuiwa vyovyote vile.
It shall be spread to everywhere,
Litawekwa wazi kila mahali
so that people may get it and get it right
ili watu waweze kulipata na kulielewa kwa usahihi na kujiandaa kwa ajili ya hukumu.
and be ready for the judgment. The history is telling us
Historia inatuambia
that it reached a time it was professed in the Bible
ya kwamba kama ilivyotabiriwa katika maandiko,
that even the word of God shall be stopped.
ya kwamba hata neno la Mungu litajaribu kusimamishwa,
But it happened, but it was not easy.
ya kwamba ilijaribu kutendeka lakini haikuwa rahisi.
But the word of God continues to proclaim up to this moment. We have the Bible and we read it.
Lakini neno la Mungu lilidumu na hata leo tunayo Biblia na twaisoma.
When we read the book of Daniel 7 verse 25, it was professed.
Ikiwa tutasoma kitabu cha 7 cha Danieli mstari wa 25, ilitabiriwa
So he will speak against the supreme God and oppress God's people.
ya kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
He will try to change the religious laws and festivals.
ataazimu kubadili majira na sheria,
And God's people will be under his power for 3.5 years.
na watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu.
It was proclaimed.
Ilitangazwa
And it happened 3.5 years.
na ilitabiriwa ya kwamba kwa miaka 3.5,
It is revealing that it was 1260 years which were professed that it will happen.
na ilikuwa ni miaka yapata 1260, na ilitokea
That even the servants of the Lord shall be put in trouble.
ya kwamba hata watumishi wa Mungu watatiwa shidani,
Even the Bible shall not be proclaimed.
hata Biblia haitahubiriwa.
And it happens when it reached the year of 538 AD.
Na ndivyo ilitokea mwaka wa 538 baada ya Kristo.
It happened that this word of God was stopped by Pope when he reached into the power.
Ilitokea ya kwamba alipokuwa madarakani Papa, basi alijaribu kuzuia neno la Mungu.
It was stopped that this word shall not be proclaimed.
Watu walizuiwa kuhubiri neno la Mungu.
And this, it was dark ages this moment, as it is, the history says.
Na zama hizi ni zile za giza kama zinavyosemwa katika historia.
And we find that the word of God was stopped to be read even in the multitude like this.
Na utaona ya kwamba neno la Mungu lilizuiwa kusomwa hata katika mikutano kama hivi.
But someone to stand and speak the word of God, it was not, to read the Bible was not allowed.
Ilikuwa hata hairuhusiwi kusoma tu neno la Mungu.
But it happens that this time also, once it reached, it passed.
Lakini ilifikia ya kwamba wakati huu nao ulipopita,
1798, it happens that the Pope was captured by Berthier,
na hata mwaka wa 1798 Papa alipotekwa na Jenerali Berthier na akatiwa kizuizini,
and he was jailed. The word of God shall not be stopped by anybody.
neno la Mungu hakuna awezaye kulizuia.
The word of God shall be proclaimed to the world.
Neno la Mungu litahubiriwa ulimwenguni.
And also it is mentioned in the book of Revelation 13,
Na imetajwa katika sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo
verse 15 up to 17, it is showing the same thing.
mstari ule wa 15 hadi wa 17 wasema haya haya
That these years which were mentioned to 1260 years,
ya kwamba miaka hii 1260 iliyotajwa
that it was to happen, and it happened.
ilikuwa itokee na ilitokea.
The word of God was stopped not to be spoken.
Neno la Mungu lilizuiwa kusemwa.
Being free to walk with the Bible like this was not allowed.
Huwezi kupewa uhuru wa kutembea na Biblia kama hivi.
Being free to even nowadays, we have even the Bible in our phones.
Leo hii tunazo Biblia hata kwenye simu zetu.
We work with it everywhere. When you are in the car, also you are in the bus, also you can just open and read the Bible.
Hata twaenda nazo popote, uwe ndani ya gari au popote waweza kusoma.
It was professed that it shall face troubles, but the word of God shall be spoken, proclaimed to the world.
Ilitabiriwa ya kwamba hayo yatatokea, lakini neno la Mungu litahubiriwa ulimwenguni.
Up to date, the word of God is spoken.
Na leo hii neno la Mungu linazungumzwa kila mahali.
And you see that it was not easy, but nowadays it is easier to hear the word of God and listen to the word of God.
Na utaona ya kwamba haikuwa rahisi huko kabla, lakini sasa ni rahisi namna hii.
The history tells us
Historia yatuambia,
that even the servants of it reached the time of the reformers who came to hold this word of God and proclaim it.
na hata ilipofika kipindi cha wanamatengenezo waliohubiri neno la Mungu,
You may hear the history saying the Jerome was one of the people who were proclaiming the word of God.
utasikia watu kama kina Jerome ndio waliohubiri neno la Mungu.
And they noticed that the Bible will remain to be the truth.
Walitambua ya kwamba Biblia itadumu kuwa ukweli,
And it remained so up to date.
na bado tu yabakia kuwa ukweli hata leo.
They were killed, burned by fire.
Waliuawa, walichomwa kwa moto, walikutana na kadhia, vipindi vigumu,
They faced challenges, difficult time. But the word of God
lakini neno la Mungu
was proclaimed up to this moment. We have the word of God.
liliendelea kuhubiriwa na hata leo tunalo neno la Mungu.
This Bible is still there giving us the truth.
Biblia bado iko pale ikitupatia ukweli.
Let us keep on reading it.
Hebu na tuendelee kusoma humo.
And it is changing people, and also it is helping us for preparing for eternity.
Na Biblia yabadili maisha ya watu na kutusaidia kujiandaa kwa uzima wa milele.
Let us read the book of Romans
Hebu tusome kitabu cha Warumi
1. What does Paul say?
sura ile ya kwanza, tuone Mtume Paulo atuambia nini.
Let's read verse 1.
Hebu na tusome mstari wa kwanza.
From Paul and the servant of Christ Jesus,
Paulo mtumwa wa Yesu Kristo,
and an apostle chosen and called by God to preach
aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu.
his good news.
Kuhubiri injili.
He was called by God to preach his good news.
Aliitwa na Mungu ahubiri habari njema.
The word of God is new every day.
Neno la Mungu ni jipya kila siku.
When we read it, we feel it.
Tunapolisoma tunalisikia
Thus we have a Bible today, and we have never seen another volume of the Bible. It is still the same.
ya kwamba tunayo Biblia nyingine na wala haijabadilishwa, ni ile ile.
It is the same Bible which is preached to the world.
Ni Biblia hiyo hiyo inayohubiriwa duniani.
So there is power in this word which is preached.
Kwa hivyo kuna nguvu katika neno hili linalohubiriwa.
When we read it, we need to consider it.
Tunapolisoma twapaswa kulizingatia.
And when we read the book of Romans 1 verse 16,
Na tunaposoma ile sura ya kwanza ya Warumi mstari wa 16, Biblia yasema hivi:
the Bible is saying, I have a complete confidence
kwa maana sionei haya Injili,
in the gospel.
sionei haya Injili,
I have the complete confidence in the gospel.
maana sionei haya Injili,
It is God's power to save all who believe.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu,
First the Jews and also the Gentiles.
kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
For the gospel reveals how God puts people right with himself.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake,
It's through faith from beginning to the end.
toka imani hata imani,
As the scripture says, the person who is put right with God through faith shall live.
kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Look here.
Hebu tazama hapa
It's only the Bible.
katika Biblia yote, ni Biblia pekee ambayo inatupatia ukweli.
It's only the Bible which is giving us the truth. The Bible is having power.
Biblia inazo nguvu.
Give you one witness, one testimony.
Nitoe ushuhuda mmoja.
When we were in O level,
Tulipokuwa katika sekondari,
We had one subject which was Bible knowledge.
Tulikuwa na somo ambalo ni elimu ya Biblia.
And even with this one, it is a Bible, but also we were to read and also do exam.
Na unajua hii ni Biblia, lakini ulikuwa usome kisha ufanye mitihani.
One person decided to, because he was not yet prepared,
Mtu mmoja aliamua kwa kuwa alikuwa hajajiandaa,
so when it reached the time of Bible knowledge,
ilipofikia muda wa kipindi cha somo la Biblia, ilikuwa ni mtihani wa somo la Biblia, alikuwa hayupo tayari.
it was exam for Bible knowledge. He was not ready. So he said, now what should I do?
Na kisha akajiuliza afanye nini.
I need just to cut a piece of paper from the Bible
Akasema basi nikate tu karatasi kutoka kwenye Biblia ili niingie nayo katika mtihani,
and enter with it in exam so that I can get answers to write in the paper.
ili niweze kupata majibu humo kujibia mtihani.
My friend
Rafiki zangu,
himself said, I did a very wrong thing which was never happened in the world.
mwenyewe hata alijuta na kusema kwamba alifanya jambo baya.
To that exam he scored 0.
Katika ule mtihani alipata 0.
Though he entered with a piece of paper from the Bible,
Japokuwa aliingia na kipande cha Biblia
that he will get answers from there.
ili aweze kupata majibu humo.
We are not supposed to misuse the Bible.
Hatupaswi kuitumia vibaya Biblia.
We are supposed to use the Bible right so that it can help us.
Twapaswa kuitumia Biblia kwa usahihi ili iweze kutusaidia.
If we misuse it, it will not help us.
Unapoitumia vibaya wala haiwezi kutusaidia.
This Bible is having the whole truth.
Biblia hii inao ukweli wote.
There is power in this Bible.
Kuna nguvu katika Biblia hii.
I'm telling you that you should read it
Ninawatia moyo ya kwamba muisome
and also live as per the Bible states.
na kuishi kama vile Biblia isemavyo.
And this Bible is here to comfort us,
Na Biblia hii iko hapa itutie moyo,
give us hope towards our salvation.
itupatie tumaini kuelekea wokovu wetu.
We need to read it.
Twapaswa tuisome,
And also it is there.
na iko hapo Biblia,
It is for Gentiles
ipo kwa ajili ya wamataifa
and the Jews who are here.
na kwa ajili ya Wayahudi waliomo humu.
The Gentiles, those who don't know about this,
Na wale wa mataifa ni wale ambao hawajui neno la Mungu,
but this Bible is there for them.
lakini Biblia ipo pia kwa ajili yao.
We are here to read for them.
Tupo hapa tusome kwa ajili yao.
Someone who is watching or listening
Mtu fulani anayetazama au kusikiliza, akisikia neno kutoka katika Biblia, ni kwa ajili yako.
is hearing the word from the Bible. It's you to believe in it
Ni wewe uliamini
and also change your life.
na kuamua kubadili mwelekeo wa maisha yako.
There is power in this word of God.
Kuna nguvu katika neno hili la Mungu.
Let's we read the book of Acts 2.
Tusome pamoja kitabu cha pili cha Matendo ya Mitume,
What does it say?
ya kwamba tunajifunza nini humo.
Let's read the book of Acts 2.
Sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume,
What does the Bible say?
Biblia yatuambia nini?
Starting from verse 14, the Bible says,
Tukianza na mstari wa 14, Biblia yasema,
Then Peter stood up with the other 11 apostles,
lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
and in a loud voice began to speak to the crowd.
akapaza sauti yake akiwaambia,
Fellow Jews and all you who believe in Jerusalem,
enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili,
listen to me. Let me tell you what this means.
lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
These people are not drunk,
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa,
as you suppose. It is only 9 o'clock in the morning.
kwa maana ni saa 3 ya asubuhi tu.
You see, this is what the prophet Joel spoke about.
Na hivi ndivyo alivyosema Nabii Yoeli,
This is what I will do in the last days, God says.
itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu,
I will pour out my spirit on everyone.
nitawamwagia watu wote roho yangu,
Your sons and daughters will proclaim my message.
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Your young men will see visions,
na vijana wenu wataona maono,
and your old men will have dreams.
na wazee wenu wataota ndoto.
Yes, even on my servants, both men and women,
Naam, ni siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake,
I will pour out my spirit in those days,
nitawamwagia roho yangu siku hizo,
and they will proclaim my message.
nao watatabiri.
You know, it was time of Pentecost.
Unajua hiki kilikuwa ni kipindi cha Pentekoste.
People are gathering in the church worshiping.
Watu hawa walikuwa wakiabudu makanisani,
And you found that the Holy Spirit was poured unto the servants, apostles of the Lord, of Jesus.
na Roho wa Mungu alimwagiwa kwa watu hawa, wakanena kwa lugha.
They spoke in tongues. You know, even today, if you say, I will not speak the word of God,
Na unajua hata leo ukisema sitalisema neno la Mungu,
the Bible says even stones shall speak.
Biblia inasema hata mawe yatahubiri.
If you fear to speak the word of God today,
Ikiwa una hofu kuhubiri neno la Mungu leo,
someone else shall speak.
mtu fulani atazungumza.
They were talking in tongues.
Walikuwa wakinena kwa lugha na watu wanashangaa
So people were wondering, you know, I'm a Jewish,
ya kwamba tunajua ni Wayahudi hawa,
but why are they speaking in our tongues?
lakini mbona wanazungumza kwa lugha zetu?
Why this person is speaking and I'm understanding why we are so many tribes in here.
Lakini tupo makabila mbalimbali, lakini yawezekanaje anaongea na ninamuelewa?
God is pouring His Spirit in His word.
Bwana anamwaga roho yake duniani,
He can help you to speak and people understand in their tongues.
aweza kukufanya uzungumze na watu wakaelewa katika lugha yao.
And if men will say we can't,
Na ikiwa watu watasema hatuwezi,
the Bible says that even women shall be given power to speak the word of God.
Biblia inasema hata wanawake watapewa nguvu ya kusema neno la Mungu.
If women also shall say, we are so busy,
Ikiwa wanawake watasema wako wametingwa,
the children shall proclaim the name of the Lord.
watoto watalihubiri neno la Mungu.
The word of God shall not be stopped anyhow.
Neno la Mungu haliwezi kuzuiwa kwa vyovyote.
What we need is to say,
Tunachohitaji ni kusema, Bwana, tu tayari
Lord, we are ready to read your word and understand,
kulisoma neno lako na kuelewa na kulihubiri neno lako,
and also proclaim your word, because it's our requirement which we are given to speak this word to every man on the world
kwa sababu ni agizo tulilopatiwa tuzungumze na kila mwana, kwa kila mtu,
and understand the word of God for the eternity.
na kulielewa neno la Mungu kwa umilele.
So, my dear who are here,
Kwa hivyo rafiki zangu mlioko humu, wale wasikilizao,
those who are listening, don't be lazy to speak the word of God.
tafadhali usichoke kulihubiri neno la Mungu.
Where you see justice, speak justice according to the word of God.
Zungumza haki kwa mujibu wa neno la Mungu.
Where there is truth, you have to speak the truth according to the name of the Lord.
Palipo na ukweli useme kwa kadiri ya neno la Mungu.
Speak the word of God everywhere you are,
Liseme neno la Mungu popote uliko,
because this word shall not be stopped by anybody.
kwa kuwa hakuna awezaye kuzuia neno hili.
Our fellow reformers tried their level best
Wana matengenezo wenzetu walijitahidi iwezekanavyo
to speak the word of God.
kulihubiri neno la Mungu.
Some were hiding even behind the mountains and the caves, hiding the word of God,
Baadhi walijificha nyuma ya milima na mapango
so that they may hide the truth which we shall get it these days.
ili waweze kuficha ukweli ambao kwa siku zetu tutaupata.
Why should we hide this truth?
Kwa nini nasi tuufiche ukweli?
Let us go out there and speak the word of God.
Hebu twende na tukaliseme neno la Mungu,
It shall not be stopped anyhow.
wala hakuna awezaye kulizuia neno la Mungu.
Let us be confident enough
Hebu tujipatie ujasiri
to speak the word of God.
kiasi cha kutosha kulisema neno la Mungu.
And then, even on my servants, both men and women, I will pour my spirit in those days.
Na hata kwa watumishi wangu siku hizo wanaume kwa wanawake nitawapa roho yangu,
And they will proclaim my message.
nao watahubiri ujumbe wangu.
Men and women,
Wanawake kwa wanaume, watoto
children, listening to this message,
wanaosikia ujumbe huu,
let us speak the word of God
hebu na tuliseme neno la Mungu katika familia zetu,
in our families, in our relatives,
miongoni mwa ndugu zetu, kazini.
at work. We speak the word of God.
Hebu na tuliseme neno la Mungu.
It is a witness
Ni ushahidi
when the time of judgment reaches
wakati wa hukumu utakapofika,
and people will say, Lord, your justice is true,
watu watasema ya kwamba hukumu zako ni za kweli
and we are ready for the judgment.
na tu tayari kwa ajili ya hukumu.
And once that time of judgment reaches,
Wakati huo utakapofika,
do not feel guilty because it is according to your doings that you did.
usihisi hatia kwa kuwa yatakuwa ni matokeo ya matendo yako.
Let us read the word of God and also live according to the word of God.
Hebu na tulisome neno la Mungu na tuishi kwa hilo.
Let us proclaim the word of God because it is our call
Hebu na tuhubiri neno la Mungu kwa kuwa ni wito wetu kwa kupitia Yesu Kristo.
from our Jesus Christ. It is our call from our Jesus Christ
Ni wito wetu tunaopatiwa na Yesu
that we should speak this word
ya kwamba tuliseme neno hili kwa kila mwanadamu aishie duniani.
to every man on this earth. If someone here
Ikiwa kuna mmoja hapa
is saying that he will not keep quiet
anayesema sitanyamaza,
to speak the word of God,
sitanyamaza kulisema neno la Mungu,
someone is listening somewhere
mtu fulani anayesikiliza mahali
and also is saying that I will not keep quiet,
na anasema wala sitanyamaza,
I will proclaim this name of the Lord.
nitalihubiri neno la Mungu hili,
I will proclaim this gospel of the Lord,
nitahubiri hii injili ya Bwana, kwa kuwa pana nguvu katika hiyo.
because there is power in it. Shall you arise with me
Tafadhali simama pamoja nami
so that we can get the word of prayer as we are going to wind up this session.
ili tuweze kuomba tunapomalizia kipindi hiki.
There is power in the name of Jesus Christ.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
There is power in the gospel of the Lord.
Kuna nguvu katika injili ya Bwana.
God shall not let you down
Bwana hatakuangusha
if you decide to serve him by proclaiming his word.
ikiwa unaamua kumtumikia kwa kulitangaza neno lake.
Regardless of being young,
Wale wakubwa na wadogo,
despite the fact that you are very young,
pamoja na ukweli kwamba ninyi ni wadogo,
but if you decide to serve the Lord by proclaiming his word,
lakini ukiamua kumtumikia Mungu kwa kuhubiri neno lake,
the Lord shall help you to proclaim it, because there is power in that name of the Lord.
Bwana atakuwezesha kuhubiri neno lake, kwani kuna nguvu katika neno la Mungu.
There is power in that, there is power in the gospel of the Lord.
Kuna nguvu katika injili ya Bwana.
You know, Jeremiah said when he was called, he said, no, I'm still very young.
Wajua, Yeremia alipoitwa alisema bado mimi mdogo tu.
And he started lamenting that, see, I'm still very young.
Alianza kulalamika ya kwamba bado mimi ni mdogo.
The Lord said, I will give you words.
Na Bwana akasema nitakupatia neno langu.
I will give you words to speak.
Nitakupatia neno langu la kusema.
When you feel that you are weak to proclaim the name of the Lord,
Ujionapo ya kwamba wewe ni dhaifu kuhubiri neno la Mungu,
pray for the Holy Spirit to guide you to proclaim the name of the Lord.
omba kwa ajili ya uongozi wa Roho Mtakatifu kuhubiri neno la Mungu.
It's the Holy Spirit that will give you words to speak,
Bwana atakupatia neno la kusema
and you shall proclaim it, and the whole truth shall be spread to the world.
na utahubiri na ukweli utafikia dunia yote.
May the Lord bless you this evening in the name of Jesus Christ. Amen.
Bwana na wabariki jioni ya leo katika jina la Yesu, amen.
Thank you very much for standing up as we are going to wind up this session. Let's close our eyes. We get out of prayer.
Nawashukuru kwa kusimama tunapofumba macho kwa ajili ya kuomba.
Dear Lord, this evening
Baba yetu, jioni hii twaja mbele zako.
we come before thee. Young men, women are before you.
Watoto wa kiume na wa kike wako mbele zako.
Someone listening somewhere also is coming before you.
Anayesikia mahali fulani naye anajisogeza mbele zako.
Someone is watching somewhere else. May you bless him also is coming before you.
Atazamaye mahali fulani naye mbariki anakuja mbele zako.
Lord, this evening we are praying, requesting your Holy Ghost to guide us,
Baba, jioni hii twaomba Roho wako atuongoze
that you may help us to proclaim your word, because there is power in it.
ili uweze kutusaidia kuhubiri neno lako, kwani lina nguvu.
During the time of Pentecost, you saw many people, many men accepted you
Kipindi cha Pentekoste watu wengi wa kiume kwa wa kike walikupokea
because of the power which you gave your servants to speak before men.
kwa ajili ya nguvu ile uliowapatia watumishi wako wazungumze mbele za watu.
Lord, may you help us to proclaim your word,
Baba, na utusaidie nasi kuhubiri neno lako,
to have confidence Confidence which is enough for us to proclaim your word.
Tuwe na ujasiri utoshao kuhubiri neno lako.
And let us not fear, make us not to fear to proclaim your word.
Na tufanye tusihofu kulisema neno lako.
Lord, may you help us in these last days
Bwana, na utusaidie katika siku za mwisho hizi
to be able to overcome Satan who is testing us every day.
ili tuweze kumshinda mwovu anayetujaribu kila siku.
Give us power to stand firm and also proclaim your word.
Tupatie nguvu za kusimama imara na kulihubiri neno lako.
I hope everybody who is here, the one who is watching, you are going to bless them so much this evening in the name of Jesus Christ. Amen.
Natumaini wote waliopo humu na wasikilizao utawabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Be blessed.
Basi pate kubarikiwa.